What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently here in Malava. We have this project that we are working on here. It's a beautiful 3-bedroom house, a good house. We are just done. We are finalizing, I mean, on blundering. Tumemaliza na mambo ya ndani. Now we are going to the next step. I always tell my clients that I always prefer that blundering comes after plastering. I understand other people out there wao huwa wanaambiwa na mafundi wa roofing. Unajua fundi wa roofing akitoka kwa site na ana mahali pengine anaenda, lazima atakuconvince akwambie wacha tukufanyie blundering ndio tutoke. But for us here, as you can see our house, tulimaliza plastering. Sasa saa hii tumekuja tumeweka blundering na mambo ndio hiyo. So I want to go around, I show you what is happening currently, what you see them doing. Wanafanya hii ya hapa nje, wanafanya hii blundering ya hapa nje. I think my client, I'll call him tuone kama ile nini inaweza kuja tu ili wafix once and for all. Sawa sawa. So I want to go around the house, I show you the kind of work that is going on here. Client wetu ni mkulima, unaona venye ako na hii ni mali. Hii ng'ombe moja ni pesa mingi sana. Sawa sawa. So this is our house. It's a beautiful 3-bedroom house. An amazing house. My client, the only thing that I've not done on this house, and this house is unique. Client anaweka biodigester, akona biodigester, so pia naiconnect kwa nyumba, which is one of the things that is amazing about this house. I want to go around the house, I show you the work that we have done here. That is, but oh, also window fitting, the glass pane fitting, window panes fitting. Mimi sijafanya hiyo, but it was done well, perfectly done. However, the person who did, mtakuwa mnaona tu kuna kitu moja alisahau yenye inakuanga important. By the way, before you fit your windows, it's always advisable that you at least do the cleaning. Unasafisha vizuri ndio nyumba ikue, I mean, ikifika saa ya rangi upati tena vioo zinaanza kusuguliwa. Sawa sawa. So here we go. This is our house. It's a 3-bedroom house, very amazing as you can see. This house was kind of cheap. I told the people the other day that up to nini, tukiwa tunafika stage ya nini ilikuwa imechukua 2.5, but sasa tunaongelea around 2.8 because of zile vitu pia sasa zishafanyika kama kioo ishaekwa and so sawa sawa. So this is our house, amazing as you can see. Tunakuja namna hii. The molding guy will be here to finalize ile kazi alikuwa ameanza. I think he will be coming in the evening. Yani alikuwa kuja asubuhi but ni kama ameenda church. Today is on a Sunday. This is the last Sunday of this year, by the way, if I'm not wrong. Saa hii sasa ni kushukuru Mungu for the beautiful journey we have walked with him up to now. So you look at these windows, the window pane have been fitted well, lakini sasa unapata hizo nini hazikuwa zimesafishwa. Inakuwa challenge kwa mtu wa rangi kidogo, kwa sababu sasa hiyo kusafisha na kioo iko hapo, unaweza pata kioo imegwarwa kidogo because we always clean with wire brush. Tunasafisha na wire brush. So saa ya kusafisha unaweza pata wire brush imeguza kioo kidogo, unaanza kuona kioo iko na two lines, permanent lines zenye zinaisha. So the team is here, wanaweka hii ceiling yenye huwa tunaita ya nje, ndio hiyo. Wanafanya blundering yake. This is our house, look at it, very amazing. Tuko hapa na veranda yetu, very amazing. Mlango iko hapa unique, this is a unique door. Acha ni imeshawekwa kioo, acha niwaonyeshe tu. Let me show you. This is our door. And then we have our window there. Now the one thing that I'm trying to say, unaona hiyo nini itataka kusafishwa ndio pake rangi. So it's always advisable that ngoja kidogo.
Mwambie angoje tu kidogo nimalizie. Hawa ni majamaa wangu. So this is our house, as you can see. Maybe I should just repeat that point. I'm trying to say that if you, I understand that most people, the journey of construction is not easy. We all need to just do your house up to this stage where we will call it habitable stage. Tuseme hauko tayari kuweka tiles. Unamaliza, unaweka nyumba namna hii, unaweka kioo, unaanza kuishi ndani. But I'm trying to say that it's advisable that whoever fits the window panes must first clean, at least ifanye kusuguliwa, kwa sababu kusugua simiti kwa madirisha huwa inakuwa intensive sana, huwa inakuwa intensive because unataka wire brush usugue hiyo simiti ianguke, upitishe sandpaper, ndio sasa mambo ya rangi itakuwa applied. So it's just advisable that before you do the fitting, I think someone else somewhere will learn from that. Sawa sawa. This is our house. Our sitting room is here. We are saying this house currently iko kwa 2.8 M. And I know you all know the reason why, because I've said in previous video, it's a standard 3-bedroom house. Imetumia mabati ya marem. Yeah, people also need to start agreeing to some of the things that we are saying, that the cost of your house will depend, number one, the topography of your ground. Number two, the size of your house. Number three, also material supply. Wewe material yako inakuja na pesa ngapi, vitu kama hizo. Sawa sawa. Haya, number four, also sometimes we always say workmanship, but hiyo nyumba, your house just need to be done well. Haitaki any other shortcut. It has just to be done well. Sawa sawa. Haya, we come here. This is our kitchen. Our kitchen here, it goes. Our kitchen ndio hiyo hapo. I've told you that biogas is here. Watakuwa wanaweka biogas, but I was advising na nimeambia client it's advisable that iwekwe na pande ya chini huko so that unapata imejificha kidogo, just for aesthetics, no other reason. Sawa sawa. This is our worktop. Our kitchen is here. Yeah, it has a pantry here. We also have a pantry here, like a small pantry, a very nice one. And then we have a rear porch here. Nataka nikisema 2.8 mtu anaweza ona hiyo 2.8 inakuja aje. Sawa sawa. So you look at that house, it's spacious enough. Look at the sitting room, very spacious, I'll say. Then we come here on this side, tunaingia master bedroom. This is our master bedroom. Ndio hiyo hapo, iko sambamba. Vioo zimewekwa hapa, very nice. Ukiangalia nje sasa unaona, lakini mwenye ako nje saa hii hawezi ona mimi. Sawa sawa. So blundering has been done. Now the next step, I understand someone somewhere is asking that Isaac, my next step inafaa ikuwe gani? That now that blundering imefanyika, the next step ni kufanya nini? Acha niingie huku kwanza. So tutakuwa tunafanya, it's advisable that you go with ceiling. Sawa, ceiling. Alafu ndio unaweza rudi hizi vitu zingine zinaweza enda concurrently. The reason being, unajua saa ya kuweka ceiling mangazi zinasimama kwa hii floor, so ukiweka tiles ni rahisi kuanza kupata tiles zako zimekuwa affected in one way or another. Sawa sawa. But here it is, this is our blundering imefanyika hapa. Haya, this is the first bedroom. We have split washrooms, tuko hapa na hii. Sawa. Alafu tunakuja hapa, we also have another bedroom here. Very amazing. Mambo iko sawa. Wewe nafanya video na kupigia. Haya, sasa next hiyo ni, this is our bedroom na kupigia. Haya, there we go. Turudi hapa tu sasa nieleze 1 2 3 before I end the video. So process of finishing is that after plastering you do blundering. Now after this blundering, electrician is supposed to come in afanye mambo ya wiring na kumalizia piping pia huku juu, because he could not have done piping earlier Kwa sababu hakukuwa na hii blundering, sasa hizo pipe zingerun wapi? I understand wengine wanatakanga zirun kwa ile ni ya roof, but hii ya blundering inakuanga in one way or another kinda sure, kwa sababu unajua specific places za kuweka nini. So after wiring, you go to the next stage, and that process of wiring, I think, let me use this opportunity to at least advise someone. We have a challenge in Kenya where our brothers and sisters, and we, should I say specific? No, I don't want to be specific, but we have a situation in Kenya where our brothers and sisters have this challenge where ya nini, wako na challenge ya saving money. So sometimes they save to a point that wanaharibu kazi yao wenyewe. Sawa sawa. I was once talking to one of my clients somewhere, and I was telling him that, hey, listen, sometimes it's good that when you reach on wiring stage, you need to be keen on type of cables that you use, type of switches, type of sockets, type of, because those things, they are there in the market. And the sellers of these things will tell you when you go to buy your cables that kwanza kuna hii lugha ya hawa ndugu zetu wadogo zetu wanaitwa Gen Z. Siku hizi wako na hii lugha ya nitakuplug na wholesaler, nitakuplug kuja CBD, nitakuplug na wholesaler. Hiyo cable unauziwa 3000, utauziwa 800 shillings per roll. So people are falling for it, but at the end of the day ni wewe tu client utaumia, kwa sababu mimi I have a testimony where I gave someone quotation. Nilipatia client quotation, nikamwambia for my wiring guy amesema hii ndio quotation na hizi waya ni hivi na hivi na hivi. So client yeye akaenda akaona, this price iko juu kidogo, what do I do? Wacha nitafute another electrician nione. Sawa sawa. So the other electrician yeye akampatia budget yake. Now you see, wiring a 3-bedroom house, the total cost was coming to around 150,000. Na this other electrician anampatia quotation yenye na hit around 80,000. So you can see the difference between 180, I mean 150 na 80K. That is like a half, si ndio? So my client was like, Isaac, your people are expensive. I will rather go with this one, mwenye yake iko cheap. For me, I will tell you this. When you tell me that, the moment you say your people are expensive, sometimes I always even fear standing with them and telling you that iko hivi juu ya hivi na hii. So I just retract and say, hapana, by the way, I also advise kama huyu ako cheaper, let's go with him, because at the end of the day, for example, I want to give you, for example, you see our windows here. But hii nayo hatukudiscuss na mdozi, so siseme mdozi ni nini, but unaona ako na mtu wake wa vioo. Huyo mtu akikuja kuweka vioo, mimi sina shida yoyote, provided zinawekwa vizuri. What problem do I have? Si hakuna. You can imagine I built this house from foundation to wall plate, nimefanya roof, ndio hii blunder, nimefanya plaster, blundering ndio hii. Si hata mimi kama ni kukula wacha niweke in quotes, kukula in quotes, si at least pia nimepatapata kakitu, si ndio? So I have no problem if someone else come in na anisaidie. However, I could have advised, ananiambia Isaac, naweka vioo, what can you say? Naambia nani, haya, just ensure that you clean your windows zinakuwa safi ndio uweke, so that rangi ikikuja na kioo ishaekwa, ni rangi tu inapakwa, hauanzi tena kusugua madirisha. But that aside, I've just used that as an example. Now you see this client alienda akafanyiwa wiring vizuri, wiring ikafanywa vizuri. Ukienda kwa nyumba kweli, unapata tu socket, hata zingine sijawahi sikia jina yake, sijui cable.
Ni zile zina, unajua cable zinauzwa 800. They even go to as low as 600 or 700. I think you can ask around. Uenda tu kwa duka uulize cable ya 1.5 ni how much. Now you see, our client was plugged to someone cheaper or to someone who could provide even materials zinauzwa cheap. Lakini after the wiring has been done, for me I came in, nikaendelea na kazi yangu, tukafanya mambo yetu, ceiling ikafanyika, tukapaka ukuta, tukaweka tiles kawaida, nyumba ikawa imeisha vizuri. All of a sudden nyumba imeisha, hata mimi ninaweza testify nikichukua video mnaona the house is ready. Of course haikuisha isha tu ile complete, tuliachia kwa njia because of financial restraints. Unajua pia we have a problem where huwa tunaanza kazi, not a problem really, it's nature. Tunaweza anza kazi, hata mimi sahii niko nafanya mjengo, naweza fika mahali kanilemee na imefika habitable stage, si watu wanaishi tu, si ndio? Now what happened at the end, baada ya stima kuanza kutumika kwa ile nyumba, saa kidogo hii bulb haiwaki. Haya, saa ingine sijui hizi sockets, hiyo socket ukiweka hapo simu inapiga shock. Saa ingine socket sasa ifanye completely. Saa ingine TV imeungua. So I was again called in, nikaambiwa hii mambo ya stima tunaona inasumbua kidogo. That is when now I came in and told him that, I gave you quotation. Na si ati ni kwa ubaya. Ni venye pia the problem is, and also let me jitetea mapema on this. The problem that we go through is that when I face a client na nianze kumwambia ukweli, akisonga tu kando hivi, naambie mtu mwingine, unajua Isaac alikuwa ananiambia hivi. Huyo mtu mwingine direct anamchapa tu neno na kumwambia, unajua Isaac anasema hivyo juu alikuwa anataka kukulia. But sisi mimi nakueleza hizo vitu nakwambia, unasikia ndugu yangu, enda kwa duka, uliza unataka East African cable or Coast cable, ikiwa mbaya SL, nunua hizo cables. Haya, hizi sockets nunua hizi. Haya, hizi switches nunua hizi, so that we avoid. Ukienda hivyo utapata ile cost umeandikiwa kwa quotation ndio inatoka. There is a beautiful lesson here that I'm trying to pass. That one thing in construction that people take for granted and it is sensitive ni mambo ya wiring. Because our client, time tulipanda huko juu kwa ceiling, fundi akapanda huko kurekebisha, anaanza kupata cable zingine ziliungua tayari, zingine haziko. Yaani cable iliungua mpaka haiko. Sijui kama mnanielewa. So mwisho wa siku we had to redo the entire house. Tukatoa vitu zote. Sasa ile quotation alikuwa na hepa ndio ilikuja tena tukarudia kutengeneza nyumba yake. Unaona ameenda hasara ya 80,000 tayari. Kwa sababu sisi tukikuja na kwanza sisi tukirudi hiyo second time tunakuwa expensive kidogo, because kama ilikuwa 150 tunakwambia sasa itakuwa 180, kwa sababu hizi cables zenye ziko lazima zitolewe kwanza ndio tena tuanze na hiyo ni kazi, unaona. So mwisho wa siku client anapata guy, kuna venye in one way or another kweli ameumia. I'm trying to make this video so that someone somewhere asikuja akaumia kwa sababu ya number one, I'll call it plainly, tunaita ignorance. Number two, you need to understand the market. When you are given something na uambiwe price ya hii ni this amount, na mwingine akwambie price ya hii kitu mimi nitakuzia hii, go deep also and ask yourself, why is this cheap and why is this expensive? Sawa sawa. Good people, the journey of finishing, blundering, wiring, sailing, and then mambo ya tiles na skimming na rangi ikuwe inapita kwa nyumba yetu.
Alafu hiyo kazi ama hiyo biashara we call it a day. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Wale wamenisikia, mimi naomba. When you are in a journey of construction, you ought to be very keen. Don't fall for these cheap things. Sawa sawa. Usikuje kwanza hapo kwa wiring ndio najua kuna mambo. Hapo wiring iko na mambo because I know the market scope. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.